1040.
Kennedy 1, 185 heading, radar vector 1000 5020.
Naitwa ndugu John Msaga, Rais wa Chama cha Waongozaji Ndege Tanzania. Chama hiki kilianzishwa mwaka 1979 baada tu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika, kwa sababu kwa wakati ule waongozaji ndege walikuwa chini ya chama kimoja ambacho kilikuwa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Chama hiki pia ni mwanachama wa chama cha dunia ambacho kinaitwa International Federation for Air Traffic Controllers Association kilichoanzishwa mwaka 1961 Oktoba tarehe 20 huko Amsterdam, na chama cha kwetu cha TATCA ikawa mwanachama. Hapa Tanzania sisi tuna jumla ya waongozaji ndege 121, kati yao 15 ni wanawake. Tunaadhimisha siku hii ya tarehe 20 Oktoba kila mwaka kama kumbukumbu ya uanzishwaji wa chama cha waongozaji ndege ulimwenguni kilichoanza mwaka 1961. Madhumuni makubwa ya kuanzisha chama hiki cha waongozaji ndege duniani ilikuwa ni kuinua taaluma miongoni mwa waongozaji ndege na pia kuangalia changamoto mbalimbali zinazohusiana na usafiri wa anga ili kuweza kusaidia mamlaka hizi ambazo zinashughulikia na usafiri wa anga. Sisi waongozaji ndege tunao mchango mkubwa katika nchi yetu kuelekea uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha tunaongoza ndege kufanya safari zake kwa njia za usalama. Miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi vya kisasa, lakini kupitia mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania ndugu Hamza Johari, naishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuiunga mkono Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania katika usimikwaji wa mfumo wa rada 4 za kisasa za kuongozea ndege. Sasa tutaweza kuona anga lote la Tanzania. Natoa wito kwa waongozaji ndege wote Tanzania popote pale walipo kujumuika kusherehekea sikukuu hii na pia kuongeza juhudi zaidi katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Mungu wabariki waongozaji ndege, Mungu ibariki Mamlaka ya Usafiri wa Anga na Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Squawk 1040.
Kennedy 1, 185 heading,